Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina lake Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ndugu zangu Waislamu, niseme asalamu alaykum. Mimi ninaitwa mchungaji wa taifa kama ambavyo nimejitambulisha, ni nabii kwenye nchi hii. Mungu aishie ndiye aliyeniweka kimakusudi kuwa nabii kwenye nchi hii. Ninaomba kabla sijaendelea mbele, kwanza nimpongeze mama yangu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na vile nimpongeze kwa kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabla sijaendelea, kwanza nikazie hapa hapa kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, pia pole kwa msiba ambao umetupata taifa. Lakini pia ni wafariji familia ya Mheshimiwa Rais Magufuli hayati, niwape pole nyingi pamoja na Watanzania wote. Lakini mimi moyoni mwangu sina huzuni kwa habari ya kifo cha rais wetu Magufuli. Sina huzuni hata kidogo, ila nina uchungu sababu ameenda kabla ya wakati. Lakini Mungu alikusudia tu kwamba mtumishi wake sasa apumzike. Lakini pia nikazia kwamba kabla siendelee huko mbele, kwamba nimuombe Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mungu aendelee kumbariki zaidi. Lakini pia nimuombe taifa la Tanzania lina wachungaji kama mnavyoamini, lina mitume kama mnavyojua, lina manabii, lina mashehe. Kwa niombe sana, mtu anaitwa nabii kwenye nchi anapothubutu kujitokeza hadharani akasema Mungu amempa unabii, mpeni nafasi ya kumsikiliza. Akitokea mtu yeyote anasema Mungu amempa ujumbe, wasaidizi wale kwa rais wa awamu ya tano Daktari Magufuli, wasaidizi wake baadhi yao nafikiri hawakuwa waungwana pia, kwa sababu mimi ni nabii, mambo mengi Mungu amenifunulia na niliona roho ya mauti kwenye nchi, nikazungumza na spika na kaingia mtini, nikazungumza na Mwigulu Nchemba pale nikampa na kaingia mtini. Ile ndoto yangu nikawatumia mpaka watu wa Ikulu, msemaji mkuu wa serikali nikampa hizo ndoto yangu, ule unabii wa mambo yajayo nikampatia Msigwa, naye hivyo hivyo, lakini walikaa kimya. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwenye utawala wako huu ninajua Mungu yuko pamoja na wewe. Usiwabeze manabii, waambie wasaidizi wako wanapoona kilipu yoyote ya mtumishi yoyote anasema Mungu amempa unabii, mpeni nafasi ya kumsikiliza. Hatuwezi kusema kwamba tunamwamini Mungu, tunamwomba Mungu, lakini Mungu anapojibu mnashindwa kusikiliza unabii. Mimi nilianza kupiga nyimbo za maombolezo tarehe 21 ya mwezi wa pili pale Mbezi, baada ya clip yangu unabii kupeleka ukakataliwa, Baadaye Mungu atumia watu wengine. Yaani habari ya mauti ya rais wetu watu wengi waliona. Mwakibolo mpaka akalia kabisa na askofu. Lakini Mungu watu ni mwema. Aliamua tu kwa mapenzi yake kumpumzisha mtumishi wake. Ni jambo jema. Naomba na kingine kabla sijaendelea mbele zaidi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mimi ndiye Mungu alinituma kwenye nchi hii, akanipa ufunuo wa dawa ya kukinga korona pamoja na kutibu korona. Mimi ndiye mtu wa kwanza Tanzania wa kuonyesha tiba ya korona kwa njia ya mitishamba, mimi. Lakini Wizara ya Afya inanifanyia mapicha picha mengi tu. Baada ya kutoka Waziri Ummy na Katibu Mkuu Mama Chaula, mambo yakabadilika na dawa zangu zikatupa pembeni. Zimeshapelekwa kwa mkemia, zimeenda chuo kikuu, idara ya mimea, zimeenda NIMR, lakini Wizara ya Afya baadhi ya watendaji wananifanya hivi. Lakini dawa yangu mimi natoa bure. Nikiwaambia natoa bure wananiacha.
Yamkini labda wanategemea kitu wapate, ila dawa mimi ninayo. Narudia tena, Mheshimiwa Rais, dawa ya kutibu korona, kukinga korona, mimi ninayo. Mungu alinipa ufunuo wa maono wa dawa hiyo, na niliwaambia kipindi cha nyuma ile mwaka jana kwamba wasipeleke ndege Madagascar kuchukua dawa corona, mimi ninayo, niliwazuia. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje hakuweza kumshauri aliyekuwa rais wa awamu ya tano kwamba kuna mtu amesema na dawa, ngoja tumuite kwanza huyu, tuseme naye tuone dawa yake na nguvu gani. Walinipuzia, wakanidharau. Asante. Sasa basi, naomba nifungue sasa mstari mwingine, niseme mambo machache. Mungu alinipa unabii. Unabii alionipa Mungu ni kwa ajili ya kuisaidia nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze mkuu wa majeshi Mheshimiwa Jenerali Mabeyo kwa kutuambia kwamba Tanzania nchi yetu iko salama na mipaka iko salama. Lakini Mungu alinipa ufunuo kupitia Roho Mtakatifu kwamba nje balozi zetu, balozi za Tanzania kwenye nchi zingine kule haziko salama. Hapa sasa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, unabii huu ninautoa kwa njia ya vyombo vya habari kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye sina thamani kwenye nchi yangu, pamoja na kutabiri unabii mbalimbali na ukatimia, lakini mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nisistahili hata kusimama mbele yako, lakini nikuambia unabii huu, balozi zetu haziko salama huko kwenye nchi zingine. Kwa nini? Sababu ni hii. Wakati Mungu amenipa unabii huu, nikatafuta kumuona Mheshimiwa Rais awamu ya tano, Mheshimiwa Hayati Magufuli, nilikosa nafasi. Nilipewa nabii mbalimbali, lakini sikufanikiwa. Lakini sasa hivi Mungu akanifunulia kuna tatizo. Tuna tatizo kwenye balozi zetu nje ya nchi. Balozi zetu, baada ya kupata ufunuo huo, nikamuuliza Mungu, kinamna gani? Kuna shida gani kwenye balozi zetu kwa nje ya nchi? Kuna nini? Basi Mungu akanifunulia, akanionyesha mbwa weusi na mbwa weupe. Nikaona mbwa weusi, mbwa weupe na kondoo wawili weusi. Kamwambia Mungu, niambie tafasi yake ni nini? Mungu kama ishivyo, alichoniambia ni kama kifuatacho. Balozi zetu nje ya nchi, mabalozi wakitoka Tanzania wakienda kule hawaajiri wa Tanzania, wameajiri wageni. Baadaye nikachukua simu zangu nikaanza kudhibitisha ule unabii kwa kuzungumza na kanisa langu, mimi na makanisa mengi na magrupu ya kanisa mengi nje ya nchi, na ndio watu wanaoniamini sana kuliko Watanzania wenzangu. Tanzania anakuamini akiwa na njaa, ukimpa chakula ndio anakuamini kwa muda tu, akila kishiba vile vile anakuwa na ufai kitu. Kwa mimi naaminika sana na watu walioko nje ya Tanzania. Tanzania ni wa kuhesabu sana, sababu Watanzania wengi wamejaa matusi, ziaka. Ukitoa unabii wanakutukana, yakitokea kwamba ni mchawi. Kwa nina makanisa ya magrupu ya WhatsApp. Baadaye ndio nikapata nini? Kweli bwana. Nchi kwa mfano mwaka juzi 2017 wakati napeka unabii kuhusu nchi ya Kenya, rais atakayetawala, nilienda pale ubalozi wa Kenya. Wafanyakazi ubalozi wa Kenya ni wa Kenya. Mtanzania kazi yake pale moja kufyagia au kumwambia tu ni karibu pale tu basi. Lakini balozi zetu za Tanzania nje ya nchi wameajiriwa wageni tu. Umeelewa? Kama ni Wamarekani, Wafilipino, wanaoonyesha balozi nchi za nje, si wa Tanzania, ambapo sasa inasababisha Siri mbalimbali za serikali fanyaje ziweze kuwa wazi na kumfungulia adui milango. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuna marekebisho kwenye balozi za Tanzania nje ya nchi, waelekezo mabalozi kuajiri Watanzania kwenye balozi zao, waweke Watanzania wengi, sababu Mtanzania ni ngumu sana kuuza siri za nchi. Si mnanielewa? Kwa hiyo balozi zimefungua milango za kuingiza maadui kwenye nchi yetu. Kwa mfano, unapofanya kazi watu wa Kenya kwenye ubalozi wa Tanzania labda Marekani, Ujerumani au Ufaransa, ukajaza nani? Wafanyakazi kutoka nchi ya Kenya. Wanapokuja watu kwa ajili ya utalii, watapeleka wapi hizo habari? Sasa waambia ni Kilimanjaro ipo Kenya, Serengeti ipo Kenya. Lazima apigie debe nchi yake. Si mnanielewa? Mheshimiwa Rais, si unanielewa mama yangu? Unapowapa mishahara wa Korea, wa Filipino, zile fedha zimetoka kwenye serikali ya Tanzania zinaenda kujenga nchi zao kule. Lakini wakiajiri Mtanzania akipata mshahara wake ataurudisha Tanzania, utazunguka Tanzania. Kwa hiyo pia kuna milango iliyofunguliwa kwenye balozi zetu. Huu wote ni ufunuo, huu wote ni unabii ambao ninaotoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, Mama Samia Suluhu Hassan, unabii wangu naomba upokee na Mungu wa mbinguni akubariki. Huu unabii ni wa kweli, ni wa kweli tupu, ni wa kweli, ni wa kweli tupu. Unabii huu ambao mimi ninauzungumza leo, ambao Mungu alinipatia haya maono, ni maono ya kweli. Wewe kama kwenye ofisi ya balozi wa nchi, mwakilishi wa rais, mwakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweka sekretari Mkenya, Mwamerika, Mkomoro, unaweka sijui Mjapani, unategemea nini? Tonga, unategemea nini? Kwa niombe unabii wangu mupokee. Mwisho kwa mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, jana nimetazama wakati unapokea ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Nimefurahi sana, na bahati nzuri Mungu alikuongoza kugundua kwamba kuna mambo yamefichwa. Mimi ni kuombe na Mungu yuko pamoja na wewe. Maandiko yanasema kwamba Mungu ameumba jambo jipya, ya kwamba mwanamke atamlinda mwanaume. Wewe ndiyo mlinzi wetu, wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndiye mtetezi wetu. Mchunguze kwenye zile habari ya ndege, zile bilioni 60 zile ambazo zimepotea. Mimi ningeomba viongozi wote ngazi ya juu, viongozi wote kuanzia kule mpaka viongozi wote wakamatwe na wafilisiwe mali zao zote, wakapange nyumba Manzese au Tandale. Ya bilioni 60, bilioni 60 zimeenda wapi? Kwa mimi nikuombe, nikupongeze kabisa, nikutie nguvu, usiogope chochote. Mungu yuko pamoja na wewe. Wafilisiwe wote, bandari zile bilioni 3, wakamatwe viongozi wote, na itungwe sheria ya kwamba kila kiongozi kwenye wizara, kama ni waziri kwenye wizara yake, ikionekana ina upotevu wa fedha, wasisamehe, washtakiwe.
na kufilisiwa mali zao zote. Iwe alihusika au hajahusika, lakini kuna upotevu. Kwa kufanya hivyo, tayari tutakomesha hili janga. Kumbuka mimi ni nabii. Haya yote ni mambo ya kinabii. Haya yote Mungu amenipa neema ya kuyazungumza. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais, hapo bandari ni bilioni 3. Ni kweli umemsimamisha mkurugenzi mkuu, nimekupongeza sana. Lakini ile follow up yote pale juu, mkurugenzi, si katibu, mwazini, si mkaguzi, hao wote wapigwe chini. Na wao chini ya ulinzi na wachunguzwe, na ikiwezekana wazilipe bilioni 3 ambazo zimepotea. Kama hawana, kamateni kuku zao, mbuzi zao. Kwa kufanya hivyo, tayari nchi yetu itakuwa viwango vingine. Najua mimi ni mchungaji ambaye ni mwenda wazimu, nisikuwa na mantiki kwenye nchi hii. Mimi ni nabii ambaye ni mpumbavu kwenye nchi hii, nisiwe na kichwa wala mbele. Hivi waandishi wa habari, nimeshakuwa hata siku moja nimepata mwaliko popote pale kwenye wizara, kwenye serikali, ule tu mwaliko. Nishakuwa na siku moja kwamba mchungaji Mashimo apata mwaliko hata tu kwa mkuu wa wilaya, nishakuona hata tu kwa mtendaji, nishakuona. Sababu ni mtu ambaye naonekana sistahili kitu. Na mimi naambia hivi, Mungu anatumia vinyonge, vitu vidhaifu kama mimi ni mdhaifu. Na kama nyinyi ambao mnasema kwamba eti ninampampu rais au nazungumza kwa nini mimi, jamani, kunipata sio kazi ngumu. Mnaopenda nyinyi kuwinda winda watu, kisa mtumishi wa Mungu amesema mmekasirika sana. Mimi kunipata ni rahisi sana, msipate shida. Njoo tu pale mbele stendi, saa 10 niko pale. Njoo na kundi lako pale, nichukua tukiwa laini kama kuku. Ila ujipange. Njoo tu. Wala usiogope sitapataje mashimo. Mimi sina ulinzi. Mimi Mungu ameshanituma kwa ajili ya nchi hii. Ndio maana naishi maisha kawaida tu. Nakula kwa mama ntilie na wala uswahilini. Wala sina kitu kunilinda. Usiwe na wasiwasi. Lakini lolote anonipa Mungu kutabiri, nitatabiri na nitasema. Mniamini, msiniamini, mimi sipo. Madamu nimesema unabii. Serious. Mimi naamini ukweli kabisa. Mungu akinipa unabii, siangalii sura ya mtu, simwogopi mtu. Ninawakilisha unabii wa Mungu mbele za watu wake. Wapo ambao walikuwa wanambeza Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mwanamke atawezaje kutuongoza, anawezaje kuwa rais wa nchi, ana nguvu gani? Neno la Mungu limeandikwa. Wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke mwombolezaji kwa ajili ya nchi yake. Nami niwaambieni ukweli, hii itakula kwenu. Nimeona Mungu amemvika nguvu, Mungu amemuimarisha. Nimeona sasa ameenda ngazi nyingine zaidi. Yaani kuna watu hapa kuna watu nimeona kwenye ulimwengu wa roho wako airport wanaanza kuhama, kukimbia nchi. Mimi nimeona huyu rais wetu ni Reki. Unajua Reki? Unajua Reki? Ndio kwa uchafu yule. Wakaibakizi. Anaenda kukwangua watu wa kutosha. Na kingine cha kumalizia, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, uwezo wa kuja mbele yako mimi sina. Hata nikiandika barua ya kukuona sitapata. Ninawajua watendaji wako, wasaidizi wako. Wanaangalia mtu ambaye mwenye jina kubwa, milionea. Hata mimi uongozi wa Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, niliandika barua.